Fahamu. Kwa Pop Gang haiwezi kukua active pasipo vijana ambao walikuwa wanafanya mitihani.
Sijui nizungumziaje hiyo, lakini ni sio kwamba haiwezi kuwa active. Ipo active kwa sababu vijana pia walikuwa wanafanya mtihani, lakini bado pia wapo active. Lakini nilikuwa nawapa muda kidogo wa mapumziko ili wakirudi ndo tujue tunafanyaje sasa kama gang.
Lakini nataka tufahamu Pop Gang mpaka sasa tunaona makundi au ushindani wa sanaa kimkoa sasa hivi unakuwa mkubwa sana. Pop Gang mmejiandaa vipi kukabiliana na huu ushindani wa hawa watu?
Si hatufanyi kitu kwa sababu ya kushindana, ila tunafanya kwa sababu ya kuonesha kwamba tuna uwezo fulani na tuna uwezo wa kufikia, tuna malengo yetu pia wenyewe. Lakini si hatufanyi kwa sababu tushindane na mtu fulani aonekane si ni wakali kushinda nani, hapana.
Watu wanatamani kujua Pop Gang kwa sasa hivi ina usajili, ina mkakati gani juu ya usajili au waliopo wanatosha?
Waliopo wanatosha kwa sababu wapo wengi sana, labda mtu akitoka ndo anaweza kaingia mtu.
Lakini pia watu wanatamani kufahamu kuhusiana na uwepo wa Pop Gang kwa sasa, wako wangapi
Kwa ujumla tupo 8
ambao mnafanya kazi?
Yeah.
Na Pop Gang mpaka sasa hivi ina vitu gani ambavyo viko active kwa yale ambavyo tunasema, kwa sababu umesema kwanza vijana walikuwa shule. Kwa tunaamini kwa majibu uliotupatia hapa kipo kitu ambacho umekiandaa kiwe active baada ya vijana kumaliza mtihani wao siku hii ya leo. Wewe kama wewe sasa ni kitu gani ambacho unatuandalia kuanzia Jumatatu au kuanzia kesho ambacho kitasababisha Pop Gang tujue kwamba vijana ndio walisababisha Pop Gang katulia, sasa wamerudi na tumekiona?
Nadhani itakuwa surprise, lakini nimeshakuahidi mwezi wa 12 tuna jambo letu.
Mwezi wa 12.
Yeah.
Bwana, hii ni Pop Gang, lakini huyu ndio CEO anaitwa Pop mwenyewe ambaye niko naye katika Kakwale TV. Lakini niseme kulia kwake yuko mtu anaitwa Skyway. Yeye ni mmoja kati ya kijana wake, na kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba amefanya mziki soon, na mmoja kati ya vijana waliobahatika ni Sky. Sasa na ndio kijana ambaye anapenda sana kutembea naye, lakini pia utashangaa kwamba kwa nini nimevaa shati limeandikwa Sky November Party. Sio yeye, ni moja ya vitu vikubwa ambavyo vinafahamika kwamba ni Sky Cake ambao wanapatikana hapa Sumbawanga mjini. Kwa wewe mwenyeji, barabara ya Kiwelu mkabara kabisa na CCM mkoa. Ukifika pale ulizia Sky Cake unawapata kwa uzuri kabisa. Sio huyu, huyu anaitwa Skyway.